Aje abebe kitu ambacho sicho. Mama aliandika wosia, akagawa kila kitu, lakini mjomba wangu hasimami na zile, kakaangu hasimami na zile mali za kwetu sisi watoto wa kike, anasimama na mali alizopewa mtoto wake wa kumzaa mwenyewe aliyetoka kwenye viuno vyake. Mtoto ambaye kakaangu mimi akiwa form 3 tayari ashaitwa baba, amekuja kuoa mwanamke mwingine tofauti na yule. Matokeo yule mwanamke akaona kana kwamba yule mtoto aliyemkuta sio kitu, na kumshawishi mwanamume amnyang'anye mtoto wake mali alizopewa na bibi yake. Anapambana na yale mashamba aliyopewa, anapambana na nyumba mama aliyoiacha kwa ajili ya mjukuu wake. Lakini Mungu alipokuwa mwaminifu, haki itabaki kuwa haki. Haleluya! Haki itabaki kuwa haki. Mungu ni mwaminifu. Mwezi uliopita nilitoka nikaenda Moshi kwa ajili ya msiba. Pamoja na hayo, baada ya kumaliza msiba ile tarehe 7 tulizika. Tarehe 11 ilikuwa ni siku ya kwenda mahakamani. Mungu ni mwema, tulivyofika tukaambiwa kesi imeshasomwa, lakini leo ilikuwa ni siku ya hukumu kweli. Lakini bado wakawa wanataka kutumia ujanja na yule mwanasheria, ili yale hela zako wewe usiyejua sheria lazima asogeze aendelee kuvuta kipunga, wajinga ndio waliwao. Amina. Akasogeza tena akamwambia kaka, naomba wakili msomi leo isiwe hukumu, hapana. Hukumu naomba iwe tarehe 21 kama sijakosea. Naomba iwe tarehe 21. Kweli nilishindwa kustahimili kule Moshi kwa sababu nyuma huku nipata taarifa Shedi alikuwa anaumwa, na wengi mnajua hali ya mama yake, ikabidi mimi nipande gari nirudi. Nimerudi, Mungu ni mwaminifu. Juzi tarehe 21 tukiwa Kariakoo na Abigail mama Ivan, nikakuta miss call. Baada ya kuinua simu nikakuta miss call. Dada yangu akaniambia, mdogo wangu ni kweli tunatamani ufurahie pamoja na sisi, kwa sababu nilipopokea tu simu, nilipopiga simu wanapokea, kilichofuata ni vigelegele. Nikasema Mungu kuna nini? Lakini nilikuwa najua kinachotokea ni kitu gani. Nikamwambia dada niambie, akaniambia mdogo wangu tumeshinda kesi. Tumeshinda kesi. Nikamwambia dada, akaniambia mdogo wangu acha Mungu aitwe Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu. Akaniambia hakimu amesimama, akasema kuanzia leo kesi imeisha, na wosia wa mama naomba ufuatwe kama ulivyoandikwa. Sio kana kwamba imeisha tu hapa Moshi, nchi nzima. Ina maana kesi imefanyaje? Imefutwa, labda mkafungue kesi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu. Hata pamoja ya kumaliza hayo, labda aliyeumia ni yule dada yule baba aliyesimama kwa ajili ya kumshawishi kaka. Sidhani kaka alikuwa anafika mwisho anaumia, lakini sasa anavutwa huko anavutwa huko, hajui asimamie wapi. Tukikutana na kaka yetu tutasimama, tutaongea yote mazuri. Ole wake wifi aingie. Kaka anakuwa simba. Kaka anakuwa sio kana kwamba mlizaliwa tumbo moja. Kakangu akisimama akiporomosha haya matusi utadhani kaweka kanda kwenye mdomo wake. Lakini nikamwambia Mungu, sio yeye. Sio yeye. Ila wakati wa Bwana ukifika, kaka yangu atafunguka ufahamu na atajua kuwa ana ndugu, atajua kuwa ana mtoto ambaye alimfanya akaitwa mwanamume rijali. Amina. Ninamshukuru Mungu, kesi ile tumeshinda. Baba, nakushukuru kwa kuwa mara nyingi nilipokuwa naenda safari zangu nilikuwa nakushirikisha, ulikuwa unaniombea, ulikuwa unatuombea. Nalishukuru kanisa, hata wale ndio washirikisha. Nikamwambia jamani, tuna kesi. Naona naenda kila siku kana kwamba nafanya biashara. Nilikuwa sifanyi biashara, nilikuwa nafanya biashara ya kuzika pesa. Kwa sababu ukienda ukirudi ni pesa, ukienda ukirudi ni pesa. Kuchapisha yale makaratasi tu au kutafuta huyo kuandika hiyo barua, kwa sababu yule mtoto tayari bado hajaajiriwa, tayari tulikuwa tunatoa pesa. Lakini Mungu alipokuwa mwaminifu, hazikumwagika bure, ila tulitoa na Mungu ametenda jambo katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe.